Mwanangu, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Shukuru Mungu.
Tokea.
Jafali Lukindo Ali, natokea hapa hapa Tanga lakini mzaliwa wa Bumbuli.
Mechi kwako ilikuwaje dakika zote 90?
Mechi ilikuwa nzuri sana na ilikuwa ngumu kwa pande zote mbili, maana ilikuwa ni peleka nikupeleke, lakini tunamshukuru Mungu tumepata ushindi kwa hilo.
Umefurahi?
Nimefurahi sana kupata ushindi kwa sababu Simba naumia sana, nateseka.
Jambo gani ambalo limekufurahisha wewe?
Nimefurahishwa kuiona sabu ya Onana ilivyoingia, ilileta kitu kikubwa sana. Kwa sababu Saido alikuwa anapata mpira lakini alikuwa anachelewesha kutoa pasi za mwisho. Onana alivyoingia akafanya maamuzi mazuri na maamuzi mazuri kwa timu. Tunafurahi Onana.
Au na baya? Mambo mzima mrembo.
Safi mzima. Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Teddy.
Kwa matokeo.
Asante.
Jambo kubwa leo.
Limenifurahisha jambo la Onana kwa kweli. Alafu ni mtu pia ninayempenda.
Onana wewe?
Alikuwa nilimuita.
Akakufanyia hivyo. Na ulifurahi.
Nilipenda nikampost.
Kitu gani kingine kimekufurahisha tofauti na hicho?
Matokeo yamenifurahisha.
Au
Nimetegemea ndio maana nimejipanga.
umejipanga? Bwana. Au bwana, mambo vipi? Rafiki poa, unaitwa nani?
Aise poa. Naitwa Yohana Loisi, natokea Korogwe Tanga. Nimekuja kuisupport timu yangu ya Simba.
Okay. Dakika 90 ambapo umeziona, umefurahi?
Nimefurahi kiasi chake, wachezaji wamejituma kadri ya uwezo wao na Mungu ametubariki tumescore.
Wewe watu wamezungumza vitu ambavyo vimewafurahisha. Pengine naye kuna kitu ambacho kimekufurahisha?
Kitu ambacho kimenifurahisha mimi ni matokeo. Tumepunguza gap kwa watani. Kama kawaida yetu tunavyotaniana tunajaribu kupunguza gap. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kilichotokea uwanjani.
Bwana rafiki, njoo, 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 sogea hapa. Furahi sana. Vipi?
Poa.
Angalia sasa huko mbele.
Kama kawaida.
Haya, unaitwa nani?
Jina langu Biko.
Biko. Taja majina yako mawili, nataka na lile la nyumbani.
Biko Losieko Kotete.
Wewe mnyama eh?
Mimi Msimba. Damu.
Wewe Simba.
Ndio.
Damu kabisa.
Ndio.
Kwenye mechi hii leo vitu vingi vimetokea. Wewe kwa nini unaonekana kuwa mwenye furaha sana?
Kiukubwa tu nashukuru Mungu tumepata matokeo. Lakini timu kiujumla haijanifurahisha imecheza.
Aya, sawa. Tuambie katika wachezaji ambao wamecheza leo, wachezaji gani ambao wamekufurahisha?
Wachezaji walionifurahisha wengi zaidi huwa mimi namkubali sana Che Malone, namkubali. Namkubali sana Che Malone huwa akianza kwenye nani. Alipo kwa mechi iliyopita alipoanza nani benchi niliumia, hata mwenyewe alilia, hata mimi mwenyewe niliumia mpaka Simba tulipofungwa. Maana sometimes Che Malone nani anakuja kurekebisha makosa ambayo yani unamkuta Kennedy Juma kafanya kosa, anakimbia anarekebisha ili nani. Kwa hiyo huwa ananifurahisha sana.
Aya, sawa. Kwa mfano imetokea hapa mkutano na Che Malone ndende, utawaambia nini au utampa zawadi gani?
Mfano tukikutana na Che Malone ana kwa ana, zawadi nitakayompa yani Mungu aongeze mkataba aendelee Simba ya miaka 20.
Hongera sana. Tukutane wakati mwingine.
Haya bana, lakini mimi ninachoomba si management ya Simba yani
Hiyo mambo hayo wewe sio tutazungumza vizuri au siwe?